Tunapenda wageni
And we really love you to be a part of this family.
na tunapenda sana na wewe uwe sehemu ya hii familia.
Hallelujah.
Haleluya.
Before I'm going to teach the message, I want to share with you some wisdom.
Kabla sijafundisha ujumbe naotaka kufundisha, nataka nikushirikishe baadhi ya hekima.
How can you do things consistently in the kingdom of God?
Hekima inayosema unawezaje kufanya vitu kwa mwendelezo katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, like in 5 minutes.
Kama kwa dakika 5.
Now these are wisdom.
Sasa hizi ni hekima.
So number one, in whatever you are doing,
Kwa hiyo namba 1, kwenye kila unachokifanya,
if you want to do it continuously,
kama unataka kukifanya kwa mwendelezo bila kuacha.
and you know the reason of doing it continuously is because you cannot get result in some things if you are not doing them consistently.
Na kwa nini ufanye kwa mwendelezo? Kwa sababu kuna maeneo huwezi kupata matokeo mpaka uwe unafanya vitu kwa mwendelezo.
I don't know if people are listening.
Naamini watu wanasikiliza.
Are we together?
Tuko pamoja.
You cannot get result to some things
Hauwezi kupata matokeo kwa baadhi ya vitu
if you cannot do them continuously.
kama huwezi kufanya vitu kwa mwendelezo.
You don't plant a seed of a mango today and tomorrow you see fruits.
Hauwezi kupanda mwembe leo afu kesho ukapata matunda.
You must wait for a period of time.
Lazima usubiri kwa kipindi fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
So when we speak of doing things continuously,
Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu kufanya vitu kwa mwendelezo,
it's because we need to see results.
ni kwa sababu tunataka kuona matokeo. I expected this 5 minutes mngekuwa mnarekodi kwa wale wanaorekodi video kwa simu.
We need to see results.
Tunahitaji kuona matokeo.
Hallelujah. Are we together, people of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
You know, many things that we are telling people to do here,
Unajua vitu vingi ambavyo tunawaeleza watu kufanya hapa,
90% of people here, they have been doing those things. They once did things like that.
Asilimia 90 ya watu walitaka kufanya vitu kama hivyo walifanya.
They once did things like that.
Kuna wakati walifanya vitu kama hivi,
But what they are failing is to do continuously.
lakini kile ambacho wanakosea ni kufanya vitu hivyo, hawavifanyi kwa mwendelezo.
They don't do them continuously.
Hawavifanyi kwa mwendelezo.
If you teach people about praying,
Kama unawafundisha watu kuhusu maombi, kuna watu hapa wanaomba, waliomba, wanakumbuka.
some people here have been praying. They prayed. They remember. Even some people here, they have been praying. They prayed even 2 hours, 3 hours, 4 hours.
Kuna watu hapa wanakumbuka kuna wakati walikuwa wanaomba masaa mawili matatu, lakini kitu wanachokosa ni kufanya kwa mwendelezo, kuendelea.
But what they are missing is to do continuously. If you tell people here, go and talk to people about Jesus.
Unaweza kuambia watu hapa, nenda uongee na watu kuhusu Yesu.
Some people here, they have been doing things like that.
Baadhi ya watu hapa wamekuwa wakifanya hivyo, lakini sasa hawafanyi
But now they are not doing. Because they don't have the power to continue.
kwa sababu hawana nguvu ya kuendelea.
If you tell people here, fast and pray,
Ukiwaambia watu hapa funga na kuomba,
they can tell you, I remember I fasted 7 days, 21 days, but now I cannot fast.
wanaweza kukwambia nakumbuka nilifunga siku 4, siku 21, lakini sasa siwezi kufunga.
So things that we are teaching people to do,
Kwa hiyo vitu ambavyo tunawafundisha watu kufanya,
sometimes we are creating the power of continuity in them.
wakati mwingine tunatengeneza nguvu ya kuendelea ndani yao,
The power of continuity.
nguvu ya mwendelezo.
How can they continue to do those things?
Namna gani wanaweza kuendelea kuvifanya hivyo vitu?
Are we together, people of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu?
If you are together, say amen.
Kama tuko pamoja sema amen.
So I want to give you wisdom in 5 minutes on how will you be able to do continuously.
Kwa hiyo nataka nikupe hekima kwa dakika 5 kwenye namna gani sasa unaweza kufanya vitu kwa mwendelezo.
And this wisdom is to show you that things which will make you not to stop to do.
Na hekima hii ni kukuonyesha vitu ambavyo vitakufanya usiweze kuacha kufanya unachokifanya.
Don't stop to do what you're doing.
Vitakupa vitu ambavyo utatakiwa kufanya ili usiache kufanya.
For if you have ever been doing something, that means you really knew that thing is a good thing, and you kept on doing and doing,
Kwa hiyo kama umekuwa ukifanya kitu chochote, inamaanisha unajua hicho kitu ni kizuri, ndio maana umekuwa ukikifanya lakini uliacha kukifanya.
but you stopped doing. You know, when a chicken lay eggs for 21 days,
Unajua kuku anapotamia mayai yake kwa siku 21, kwa siku 21,
for 21 days, it takes 21 days.
inahitaji siku 21.
And do you know if it is the sixth day,
Hivi Unajua ikiwa ni siku ya 6 au siku ya 16 alafu ukatoa mayai mawili, alafu baada ya siku 5 ukayarudisha yale mayai,
or 16th day, and you remove 2 eggs, then after 5 days, you return those eggs, you will not see, those eggs will be destroyed.
yale mayai yatakuwa yameharibika,
Because it takes 21 days.
kwa sababu inahitaji siku 21.
Amen. It takes 21 days.
Amen. Inahitaji siku 21.
So the same, there are things you will not bring them forth
Vivyo hivyo kuna vitu hutavizaa kwa siku 5 au kwa siku 3.
for 5 days or 3 days. It takes 21 days.
Kuna vitu ili uvizae itahitaji siku 21, itahitaji miaka 3, itahitaji miaka 4.
It takes 3 years, 4 years. You know, we for those who are born again,
Unajua kwa wale ambao mmezaliwa mara ya pili, kwa mfano,
for example, to us, when we got born again,
kwa wakati sisi tulipokuwa tumeokoka,
we are not only people who were born again.
hatukuzaliwa, yes, tulikuwa tuna watu wengine ambao pia wameokoka.
We had other people who were also born again. But today you can find them nowhere.
Lakini leo unaweza ukawaangalia wako mahali hawako kama watu waliookoka.
That doesn't mean they didn't receive Jesus who we received.
Hiyo haimaanishi kwamba hawakumpokea Yesu tuliyempokea.
But the problem is they expected things out of the given time.
Lakini tatizo ni kwamba walitarajia mambo nje ya muda unaohitajika.
A pregnant woman has to wait for 9 months, not 2 months.
Mwanamke mjamzito anatakiwa subiri miezi 9, sio miezi 2.
So if you want to give birth of a child in 4 months,
Kwa hiyo kama unataka kumzaa mtoto kwa miezi 4,
you will give a premature, and that will be a miscarriage.
utazaa mtoto njiti, na hiyo itakuwa ni mimba iliyoharibika.
You have to wait for 9 months.
Lazima usubiri miezi 9.
So some result even in your salvation life,
Kwa hiyo kuna matokeo hata katika maisha yako ya wokovu.
you must wait for a certain period of time
Lazima ukubali kusubiri kwa muda fulani ili uweze kuona matokeo.
for you to see results. And here I'm not talking about waiting to have a fiancé or someone to marry you.
Hapa hatuzungumzii tu kusubiria mtu wa kukuoa au kusubiri mtu wa kuoa.
No, I am talking about the product of your fasting and prayer, the result of your diligence in studying the Word of God.
Nazungumzia matokeo yako ya kufunga na kuomba, matokeo ya bidii yako katika Mungu.
Today someone can look at you and even they cannot see anointing.
Leo mtu anaweza akakutazama na haoni upako.
Now, don't feel being a question of your hope because no one sees anointing on you.
Usikate tamaa kwa sababu hakuna mtu yote labda anayeona upako juu yako.
No, don't give up and say, not pray.
Usikate tamaa ukakosa matumaini unasema mimi siombi tena.
A certain young man said he tried to cast out a demon out of a lady, and the demon rebuked him and said, you have no power. Then he said, from today I will not cast out demons.
Kuna kijana mmoja alikuwa anajaribu kutoa pepo kwa binti, na alipokuwa anataka kumtoa pepo, ile pepo likamwambia huna nguvu, akasema kuanzia leo sitoi mapepo.
No, that's not the heart of a believer.
Hapana, huo sio moyo wa mtu aliyeokoka.
It takes time.
Moyo mwamini unahitaji muda, unahitaji muda.
Hallelujah. So number one, very important, you must know it takes time.
Kwa hiyo jambo la kwanza muhimu sana unapaswa kufahamu, inahitaji muda.
It is in the circumference of time.
Iko katika duara la muda.
So you must learn to wait.
Kwa hiyo lazima ujifunze kusubiri.
You must learn to wait.
Lazima ujifunze kusubiri.
You know, here we are doing ministry, we are doing the work of God.
Unajua hapo tunafanya huduma, tunafanya kazi ya Mungu.
I'm telling you, we have a lot of people following us.
Tuna watu wengi wanaotufuatilia, wanatutazama, lakini wachache wao wanaamini.
They are looking at us. But few of them have trusted. Some of them, they are still testing us.
Wengine bado wanatujaribu,
They are not in the level of trusting.
hawako kwenye kiwango cha kutuamini, wanatujaribu.
They are testing us. The day will come, you will be amazed to see them.
Kuna wakati utakuja utashangaa kuwaona wanasema tulikuwa tunawafuatilia toka kipindi hicho.
Say, we were following since then. Oh my God, they have every details of our ministry.
Utashangaa wana kila taarifa ya huduma hii, lakini katika wakati huu hatukuwahi kuwaona, hatuwaoni kwa wakati huu, lakini
But we never saw them in these days. We don't see them, but they will come. But they are in the level of testing.
wapo kwenye kiwango cha kujaribu.
And don't force them to trust you.
Na usiwalazimishe kukuamini, waruhusu waendelee kukujaribu.
Let them test. Hallelujah.
Amen.
But blessed thou you that you believe without seeing.
Lakini umebarikiwa wewe ambao umeamini pasipo kuona.
Hallelujah. Amen. You know, some people, you are believing here because you come, you see we are preaching here.
Unajua baadhi ya watu hapa mnaamini kwa sababu unatuona, ukija unatuona.
Even some of them, they believe maybe a man of God can give you a capital, you know.
Hata wengine wanaamini mtumishi wa Mungu anaweza akanipa mtaji hapa,
Because you really think, no, that man can't dress such kind of suit here.
kwa sababu nasema yule mtu hawezi kuvaa ile suti ashinde kunipa mtaji, hawezi kuvaa ile suti akose 100,000.
He cannot give me 100,000. But there are times we are preaching, even people who were coming,
Lakini kuna wakati tunahubiri hata watu ambao wanakuja,
they were beating about us.
watu ambao walikuwa wanakuja walikuwa yes, walikuwa Wanatuhurumia.
Wanatuhurumia. They come, they say, I have here, please, man of God, can you drink water?
Wanakuja wanasema, mtumishi wa msamani, kuna hii, hebu kunywa maji.
And you see it's 200.
Na unaangalia unaona pale ni 200.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So you must know it is in the time.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni katika majira.
Maybe you are preaching, no one is recognizing you.
Inawezekana unahubiri na hakuna mtu hata anayekutambua.
It's about time.
Kuna wakati wako.
Maybe you are writing messages on social networks, no one is commenting.
Labda unaandika vitu kwenye mitandao ya kijamii na hakuna mtu anazingatia.
The time will come. Hallelujah. You know, I looked on Facebook and I checked it in the Facebook.
Muda wako utakuja. Niliandika kwenye mtandao wa Uso Kitabu, nikaangalia kwenye mtandao wa Facebook,
Then I saw the number of people that are following us on 28 days.
alafu nikaangalia watu ambao wametufuatilia kwa siku 20.
You know, if you want to see it, you go to the dashboard there and you see. So I saw more than 200,000 people.
Kwa hiyo niliona zaidi ya watu
200,000. Laki mbili.
200,000 wametufuatilia.
They are following us. But when you come to the place of likes and comment,
Lakini ukija kwa walio like na kucomment, unashangaa una like 100,
you have 100 likes, 5 comments.
una comment 5.
But people who are following, 200,000.
Watu wanaofuatilia 200,000.
That's why we sometimes go somewhere and you find people, they say, I know you, I know you.
Ndio maana kuna wakati unaweza kwenda mahali ukuta watu wanakuambia nakufahamu, nakufahamu, ninawafuatilia.
I am following you. I remember a time a pastor called me from Mwanza.
Nakumbuka wakati fulani nabii mtumishi mmoja, mchungaji alipiga kutokea Mwanza.
And when we were talking on phone, I was hearing a voice of apostle teaching.
Na tulipokuwa tunaongea katika simu, nikasikia sauti ya mafundisho ya apostle.
Then he told me, I am following you guys.
Akaniambia nawafuatilia nyie watu.
I even here listening to your sermons.
Niko hapa nasikiliza mafundisho yenu.
So when you post on Facebook, I take them and go to teach my people.
Kwa hiyo unapoweka Facebook, unaposema nafundisha watu wangu, sio tunafundisha watu wangu kanisani.
I go to teach my people in the church. I remember one man called me and said he's a manager in the office.
Nakumbuka
He's a boss there in a certain office.
mtu mmoja alinipigia.
So they have a subwoofer there and speakers in the office.
Mtu mmoja alinipigia akaniambia ofisini kwao wana sabufa, wana speaker.
And he said they put on our sermons.
Akasema anaweka mafundisho.
Which his workers, they listen the sermon.
Wanaweka mafundisho yetu alafu wao wafanyakazi wanayasikiliza.
He is telling them, listen these sermons.
Anawaambia msikilizeni, sikilizeni haya mafundisho.
Hallelujah.
Haleluya.
But now don't force for people to acknowledge you.
Sasa usilazimishe watu kukutambua.
The time is coming.
Wakati unakuja.
You will not go after them. They will go after you.
Hautaenda kwa ajili yao, wao watakuja kwa ajili yako.
Hallelujah. Now you have to know, don't stop doing things
Unapaswa kujua usiache kufanya vitu
just because you don't see results.
kwa sababu eti huoni matokeo.
Make sure you understand the time factor.
Hakikisha unaelewa kanuni ya muda,
Because some results, they are bound in the time factor.
kwa sababu baadhi ya matokeo yamefichwa kwenye muda.
Hallelujah. Don't conclude that you are poor.
Usihitimishe kwamba wewe ni maskini.
You are not poor.
Wewe sio maskini.
No.
Hapana.
Your time of rising is in the time factor.
Wakati wako wa kuinuka umefungwa kwenye muda.
When your time comes, even if there is no stairs to step on,
Muda wako utakapofika, hata kama kuna ngazi za kukanyaga, utapaa, kwa sababu huu ni wakati wako.
you will fly, because that is your time. Number two.
Namba 2. Haya, tupige makofi sasa. Naona watu wanataka kupiga makofi. Tupige makofi sasa.
Number two.
Namba 2.
For you to do things continuously,
Wewe kufanya vitu kwa mwendelezo,
make sure you grow in the area of knowledge
hakikisha unakuwa katika eneo la maarifa kwenye kile unachokifanya.
to what you are doing. Don't do things ignorantly.
Usifanye vitu kama mtu mjinga.
Do things with knowledge.
Fanya vitu kwa maarifa.
So for you to have that power of consistency,
Kwa hiyo wewe ili uweze kuwa na ile nguvu ya mwendelezo,
make sure you have knowledge and understanding on what you're doing.
hakikisha una maarifa na uelewa kwenye kile unachokifanya.
Don't just pray without knowledge.
Usiombe pasipo maarifa.
No, you need knowledge.
Unahitaji maarifa.
Even business.
Hata kwenye biashara.
Don't just do business without knowledge.
Hata kwenye biashara usifanye biashara bila maarifa.
You need knowledge. Hallelujah.
Amen.
Number three.
Namba 3.
Don't stop to do things just because people are criticizing you.
Usiache kufanya vitu kwa sababu watu wanakukosoa au kwa sababu watu wako kinyume na wewe.
Or people, they are against you. One of the challenges in humankind is that we're expecting people to congratulate us.
Moja ya changamoto wanadamu walionao, wanategemea wakati wote watu wawapongeze tu.
You're expecting people to praise you.
Wanategemea watu wawasifu.
You're expecting people to tell good things about you.
Wanategemea watu wawazungumzie tu vizuri.
But the truth is, according to scriptures, and we see how men, Jews, they did to Jesus.
Lakini ukweli ni kwamba kulingana na maandiko, Tunaona jinsi ambavyo Wayahudi walifanya kwa Yesu.
The Bible says that he had no sin,
Biblia inasema hakutenda dhambi,
and yet they condemned him and killed him.
lakini walimhukumu wakamuua.
So you have to understand this.
Kwa hiyo unapaswa kuelewa hili.
No matter how good you'll be, some people will stand against
Haijalishi utakuwa mwema kiasi gani, baadhi ya watu watasimama kinyume na wewe.
you. No matter how good you'll be, no matter how you try to be a better person,
Haijalishi utakuwa mwema kiasi gani, haijalishi utajifunza kuwa mtu mzuri kiasi gani, baadhi ya watu watakukataa.
some people will stand against you. In fact, the more you become good,
Kwa msingi ni kwamba kadri unavyokuwa mwema, kuna watu watakuwa wanakasirika.
the more they get angered of you. The more you prosper,
Kadri unavyofanikiwa, kuna watu watazidi kuchukia.
the more they hate you. So now you will choose whether you prosper for them to hate you more, or you don't prosper for them to celebrate.
Kwa hiyo sasa utachagua ufanikiwe ili waendelee kukuchukia zaidi, au usifanikiwe ili wafurahie.
Hallelujah. You know, people, they say, I'm doing this.
Amen.
I used to go to church, but people are criticizing me.
Unajua kuna watu wanasema mimi nafanya hivi, nilikuwa naendaga kanisani lakini watu wananikosea.
When I go to that church, they speak against me.
Nikienda kanisani wananiongea vibaya.
Yes, they will speak more and more.
Ndio wataendelea kusema hivyo tena na tena.
And the more you prosper, the more you grow spiritually,
Na kwa kadri utakavyofanikiwa, ndivyo kadri unavyokuwa kiroho, kadri unavyopata upenyo,
the more you get a breakthrough, the more they will speak against you.
ndivyo watakavyoongea kinyume na wewe.
That is the principle of the world.
Hiyo ni kanuni ya ulimwengu.
People of God, do you understand?
Watu wa Mungu tuko pamoja.
Men, they throw stones to the tree that has fruits.
Watu hawaitikii kwenye watu wanarusha, wanapiga mawe miti yenye matunda.
Men, they throw stones to the tree with fruits. So the more you bear fruits,
Kwa kadri unavyobeba matunda, mawe mengi yatakuja.
the more the stones will come. So you have to understand.
Kwa hiyo lazima uelewe, fanya vitu
Do things not because people, they don't criticize you.
sio kwa sababu watu hawakukosoi.
Even if they criticize you, keep doing, keep doing, keep doing, it will give result.
Hata kama wanakukosoa, endelea kufanya, endelea kufanya, endelea kufanya, atakupa matokeo.
Hallelujah.
Amen.
Number four.
Namba 4.
Number four.
Namba 4.
Don't wait for people to praise you.
Usisubiri watu wakusifu.
Don't wait for people to praise you.
Usisubiri watu wakusifu.
Yes, don't quit to do things because they criticize you.
Usiache kufanya vitu kwa sababu wanakukosoa,
And also don't wait to do things. Don't wait for their praises for you to do things.
lakini pia usisubiri sifa zao ndio ufanye vitu.
No, some people not praise you.
Baadhi ya watu hawatakusifu.
They will not praise you. Some, they can praise you at the beginning.
Hawatakusifu. Baadhi watakusifu mwanzoni, lakini watakapoona unang'aa, wataanza kuongea kinyume na wewe.
And when they see you are shining, they will start to speak against you. You have to understand these people of God.
Unapaswa kuelewa hili, mtu wa Mungu.
You know, some people, they need to pray.
Baadhi ya watu wanataka kuwaombe
When you tell them, you are a prayer machine.
pale ambapo utawaambia wewe ni mashine ya maombi.
Now they, oh, all right, let me go and pray again.
Sasa hapo anasema ngoja nikakoboe mahindi.
Now, some people, they will tell you, you are making noise.
Baadhi ya watu wanakuambia unapiga kelele.
They will tell you, you are making noise.
Watakwambia unapiga kelele.
Can't you go and work?
Huwezi kwenda kufanya kazi.
Jobless.
Wewe una kazi, umekaa.
You keep praying, praying, praying.
Wewe ni maombi tu, maombi, maombi.
You can even hear on social networks.
Unaweza kusikia hata kwenye mtandao wa kijamii.
Even some pastors say, I just pray, praying, praying.
Hata baadhi ya wachungaji wanasema sio tu maombi, maombi, maombi.
Go to work.
Nenda kafanye kazi.
Go and search for money.
Nenda katafute pesa.
Now if you are immature and you don't have this wisdom, you start stop praying because no one is praising.
Sasa kama wewe ni mchanga na hauna hii hekima, unaacha kuomba kwa sababu hakuna mtu anayekusifu.
We are not praying because some people praise us.
Hatuombi kwa sababu watu wanatusifu.
We are praying because it's our responsibility.
Tunaomba kwa sababu ni jukumu letu.
So you keep on doing your prayer life.
Kwa hiyo unaendelea kuwa katika maisha ya maombi.
One day, those people that are despising your prayers, they will need something from you, and you will give them, and you will tell them, these precious things that I'm giving you, I got them in prayer.
Siku moja hao watu ambao wanakudharau, wanadharau maombi yako, watahitaji kitu kutoka kwako, na utawapa hicho kitu, na utawaambia hichi kitu cha thamani ninachowapa nimekipata kutoka kwenye maombi, nimekipata kutoka kwenye maombi, maombi ambayo mliyadharau nimepata kwenye maombi.
I got them in prayer. The prayer that you despise. Yes, I got them in prayer. Hallelujah.
Haleluya.
You just keep doing.
Wewe endelea kufanya hivyo.
Amen.
Amen.
Number 5.
Namba 5 au namba 5 au namba 6?
Or number 6. Is it number 5?
Namba 5.
No, number 5.
Namba 5.
Don't stop doing because your close people are against you.
Usiache kufanya kwa sababu watu wa karibu na wewe wako kinyume na wewe.
Maybe your siblings, your relatives.
Labda ndugu zako, jamaa wako kinyume na wewe.
No matter who is against you, if God is on your side,
Haijalishi nani uko kinyume na wewe. Kama Mungu yuko upande wako, endelea kufanya.
keep doing. So don't look on who is with me.
Kwa hiyo usiangalie nani yuko na mimi hapo.
No, look, God is with me.
Angalia Mungu yuko na mimi.
Is God with you?
Je, Mungu yuko na mimi?
Don't look on who is with me from people.
Usiangalie nani yuko na mimi kwa watu.
Look, is God with you?
Angalia, je, Mungu yuko na mimi?
Now, Be against us?
Nani atakuwa kinyume chetu?
So if God is with you, no matter who stand against you, you are in the right line.
Kama Mungu yuko pamoja nasi, haijalishi nani anakwenda kinyume na wewe, uko kwenye mstari sahihi.
But if God is not with you, even the whole world to be on your side, you are not right.
Lakini kama Mungu hayuko na wewe, hata kama dunia nzima iko na wewe, wewe hauko sahihi.
You are not right.
Hauko sahihi.
Hallelujah. You know, even those these gays,
Unajua hata hawa mashoga,
some people, they fight for their right.
baadhi ya mashoga baadhi ya watu wanapigana kwa ajili ya haki za mashoga.
They have a backup of many people in countries
Wanao usaidizi mkubwa wa nchi nyingi tu,
and great political leaders and government leaders.
viongozi wakubwa wa kisiasa na hata viongozi wa serikali.
Now, even if the world would stand with gayism,
Sasa hata kama dunia nzima itasimama na ushoga, kama Mungu hayuko upande wa ushoga, maana ushoga sio sahihi.
if God is not on the side of gayism, gayism is not right. If the world would stand with prostitutes,
Hata kama dunia nzima itasimama na ukahaba,
if God is not on their side, if God is not on the side of prostitution, that thing is wrong.
kama Mungu hayuko upande wao, kwa sababu Mungu hayuko upande wa ukahaba, ukahaba sio sahihi.
Now, on your things that you're doing, don't look who is with you.
Sasa kwenye vitu unavyofanya, usiangalie nani yuko na wewe.
Look, God, is he with you?
Angalia kwanza, je, Mungu yuko na wewe?
Are we together, people of God? Are we together?
Tuko pamoja watu wangu?
That is wisdom.
Hiyo ndio hekima.
Sometimes even your father, your mother can be against
Wakati mwingine hata mama au baba yako anaweza kwenda kinyume na wewe.
you. Even your wife, your husband can be against you.
Hata mke wako, hata mume anaweza kwenda kinyume na wewe.
And sometimes the thing that you are doing is right.
Na kuna unaona kabisa ninachokifanya ni sahihi, ni cha kimungu.
It is godly. Keep doing.
Endelea kukifanya, endelea kukifanya, endelea kukifanya, endelea kukifanya, na matokeo yatakuja.
Keep doing. Keep doing. Keep doing. And the light will come. When the result comes, those people who despise you doing,
Matokeo yatakapokuja, wale watu waliokudharau ulipokuwa unafanya kile kitu watakuja kugundua kumbe ulikuwa unafanya kitu sahihi.
when you are doing that thing, they will come to discover that you are doing the right thing. Because sometimes people, they are against you because they don't have light.
Kwa sababu watu wengi wako kinyume na wewe kwa sababu hawana nuru.
They don't have light.
Hawana nuru.
Hallelujah.
Amen.
Praise God. When we started ministry, many people were against us, even in our family.
Tulipoanza huduma watu wengi walikuwa kinyume na sisi, ikiwemo familia yetu.
Even in our family.
Familia yetu walikuwa kinyume nasi, hata watu wanaosinzia kanisani walisema huu ni uchawi, hizi nguvu za giza hizi.
Against us. Call it demonic. They call it we are bewitched.
Wakasema mmelogwa nyie, mmelogwa kabisa nyie.
Hallelujah. But I thank God almost, actually, it's like almost of them, they are on our side now.
Tunamshukuru Mungu ni kama wote sasa wako upande wetu.
We actually didn't follow them. They followed us.
Wakaanza kutufuata.
Hallelujah. Now even your family will follow you.
Hata familia yako wewe itakufuata katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
So keep doing, even if people are against.
Sasa endelea kufanya hata kama watu wako kinyume na wewe.
One vote from God
Kura moja ya Mungu
is powerful than a million votes.
ina nguvu kuliko kura milioni.
When God votes you
Mungu anapokuwa amekupigia kura, amekuchagua,
to be in a position, even if millions people, they will vote against,
hata kama watu mamilioni ya watu watapiga kura kinyume na wewe, hawatashinda, kwa sababu Mungu amekupigia kura.
they won't win because God has voted for you. Hallelujah.
Amen.
Now, if you believe, celebrate Jesus.
Kama unaamini sema shangilia Bwana Yesu.
Raise up your hands.
Nyosha mkono wako juu.
Say thank you, Jesus,
Sema asante Bwana Yesu
for your grace, your love, your power, and your wisdom.
kwa neema yako, upendo wako na nguvu zako na hekima yako.
Here I am, Lord.
Niko hapa e Bwana, nifundishe kwa Roho wako katika jina la Yesu.
Teach me by your Spirit in the mighty name of Jesus. Amen.
Amen.
Celebrate Jesus.
Shangilia